Klabu ya Young Africans imefanikiwa kumchukua Clatous Chota Chama kutoka kwenye klabu ya Simba. So wamemtangaza rasmi kwenye peji yao ya Instagram kwamba huyu ni mwananchi kwa sasa. Na hapa kuna hii picha ambayo wameweka jamaa akiwa anatia sign hapa mikataba, na kwenye caption wameandika mwamba Clatous Chota Chama ni mwananchi, karibu sana Jangwani, nyie hamuogopi, hashtag timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Watu zaidi ya 15,000 ndani ya masaa mawili wamekuja kwenye sehemu ya comments hapa. Mashabiki wa Yanga wanafurahi, lakini pia mashabiki wa Simba wamegawanyika. Wapo ambao wamefurahi kwa sababu wanasema Chama ni kama alikuwa anajiona Mungu mtu kwenye klabu ya Simba, ila wengine wameumia kwa sababu Chama ni miongoni mwa wachezaji noma kabisa ambao walikuwa wakiitumikia klabu ya Simba. So nitakusomea maoni kwa maana ya comments chache tu uone vile ambavyo hali ilivyo. Huyu anaitwa Dennis Lewis, ni mwigizaji, ameandika sio mwamba, muiteni Peter Msigwa wa Lusaka, kuleni garasa lenu. Skoba Dalali, huyu mwanamke ameandika nimefurahi sana, hakuna mkubwa zaidi ya timu. Hili jitu lilitupanda kichwani viongozi wetu wa Simba, japo bado wapuuzi tu, ila katika hili nawapa hongera, tunasubiri kuona mmefanya nini. Mwingine kaandika bora ameondoka, huyu ndo alikuwa anatukwamisha. Mwingine ameandika Balevo kacheka by the way. Mwingine kaandika we acha tu, yani haya ni mauaji makubwa sana, tutaweka wapi sura zetu msimu ujao? Ni bora Simba wasiingize timu uwanjani. Mwingine kaandika tutawadunda kama ngoma. Madia Ali naye kaja akapita hapa kwenye sehemu ya comments. Mashabiki kwa hiyo wanafurahi sana wa Yanga, lakini wa Simba wapo ambao wamefurahi na wengine bado wanaumia kwa sababu Chama wanaamini alikuwa ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Una mtazamo gani wewe shabiki wa Simba na wewe wa Yanga, unajisikiaje kuona leo hii Chama ni mwananchi? Hapo kwenye sehemu ya comments, mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and